Vita zimeanza chini chini, japo sio rasmi kuanza kujitangaza, lakini yapo yale ya chini chini tunayaona yanaendelea. Huyu kachukua fomu, huyu kajitangaza, huyu kafanya hivi, huyu kafanya, huyu kahama, yameanza mapema sana.
Ndio. Ya, ni kweli kuna maeneo mengi ya Dela, hata ukitazama majimbo baadhi ambayo yamekuwa na heka heka sana. Kuna juzi nilikuwa naangalia kwenye jimbo la Wanging'ombe kule Njombe. Mbunge wake wa sasa hivi Dr. Festo Dugange, naibu waziri, yeye alikuwa kwenye harambee ya ununuzi wa vifaa vya kanisani kwenye KKKT pale usharika wa Imalinyi. Kwa akakutana uso kwa macho na aliyekuwa mshindi wa kura za maoni kupitia CCM kwenye uchaguzi wa 2020 ENOCK Kiswaga. Na ENOCK Kiswaga akamwambia wazi kabisa kwamba mimi nagombea na sijifichi na siwezi kukuvizia, nakwambia kabisa kwamba nagombea na tutakutana kwenye uchaguzi kwa sababu maandiko yanasema kura huwa inamaliza mashindano.
Ala.
Kwa akamtamkia wazi wazi pale pale na yeye akajibu kwamba watu wawe na heshima kwa sababu yeye ni miongoni mwa wabunge waliofanya mambo makubwa kuliko wabunge wote waliowahi kutokea pale Wanging'ombe. Na unajua kwenye kura za maoni pale jimbo la Wanging'ombe mwaka 2020 ENOCK Kiswaga yeye alishinda kwa kupata kura 175, pata kura zaidi ya 175, na mshindi wa pili alikuwa aliyekuwa mbunge wakati huo Gerson Lwenge, mhandisi Gerson Lwenge, yeye alishika nafasi ya pili kwenye kura za maoni. Nafasi ya tatu ilishikwa na Dr. Festo Dugange ambaye yeye alipata kura 92.
Ambaye ndo yupo hivi sasa.
Chama kilipofanya uamuzi kule juu kikamrudisha Dr. Festo Dugange kuwa mgombea na kikamkata aliyeshinda ENOCK Kiswaga. Kwa hiyo tayari ameweka wazi, na ukiangalia joto lenyewe la huko ni kwamba limepanda, liko juu kweli kweli. Inavyoonekana ni kwamba kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana kwenye jimbo hilo.